Nimekumbana na mambo magumu pia wakati wa miaka yote hiyo 10. Huwezi kuongoza nchi miaka 10 usipambane na mambo magumu, lakini kupambana na mambo magumu ndio kukomaa, au sio? Ndio. Nakumbuka ajali ya MV Bukoba na ajali ya train Dodoma, nipambana na yale mambo. Ukame wa 1997 tumesahau tu, lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii Mto Ruvu uliacha kupeleka hata tone moja baharini. Uliwahi kusikia hiyo? Balozi zilianza kuondoa watu wao na zingine zilitishia kufunga kwa sababu Dar es Salaam si salama wakati huo. Niliunda kamati ya kushughulikia jambo hilo, mimi nikiwa mwenyekiti, kuwahusisha wafanyabiashara, kuwahusisha taasisi mbalimbali na balozi mbalimbali. Tulichimba visima, kama nakumbuka Dar es Salaam zaidi ya visima 300. Ndio wananchi wa Dar es Salaam wakapata maji kidogo ya kujisitiri. Ndio. Haya ni mambo magumu ambayo mtu unapambana nayo, yanakukomaza kwenye uongozi. Mvua za El Nino zikafuata mara baada ya hiyo. Mnaikumbuka ile? Kilosa reli ilitupwa mtoni kwa kama kilomita 5 hivi. Tupwa kabisa mtoni. Bahi reli ilizama kwa kilomita karibu 15. Ilihamishwa. Ndio. Ulikuwa ukipita kwa ndege au kwa helikopta, ile mbuga yote ya Shelui ile ilikuwa ni malori yamepangana na hayatoki. Ilikuwa hali ya hatari. Lakini tulijikwamua katika hali ile kwa nguvu zetu, kwa kutumia uwezo wowote ndani ya nchi, hasa wanajeshi wetu na kadhalika. Zile reli tukazijenga, tukazirudisha kwenye mstari wake, na tukaendelea na kazi ya kujenga uchumi wetu na kutoa huduma kwa wananchi. Kifo cha baba wa taifa, na ile ilikuwa jambo kubwa sana. Huwezi kuamini, na nakwambia ya ukweli. Mimi sikulala siku 3 nzima, hata kwa nusu saa, wakati wa kifo cha baba wa taifa. Saa 8 usiku ulikuwa unanikuta niko kule uwanja wa Taifa kuangalia watu wanafanya nini. Lakini sijawahi kuona kipindi cha amani kama kile. Na mapolisi waliripoti kwamba wiki ile hata matukio ya uhalifu hayakuwepo. Yule baba alijaliwa sana, na tulimzika kwa utukufu na heshima zote. Ndiyo. Mambo mengine ya kawaida madogo madogo nimepambana nayo, maugomvi haya. Mimi nilikuwa wakati niko waziri mkuu, siwezi kusikia watu wanapigana siku hiyo au kesho yake usinione pale. Leo unaambiwa wakulima na wafugaji wanapigana miezi 6, watu wanauana. Inawezekanaje?